Kuna muujiza hapa kupitia Zoom, watu wa Msumbiji Mueda, Mungu amewatendea.
Nini kimetokea? Ndio.
Msumbiji Mueda, mtaa wa Maimyo, kuna mama anaitwa Luisa Lepis, anasema anamshukuru Mungu amemtendea.
Ndio. Aha. Ndio.
Binti wake wa kike ameolewa kirahisi.
Ameolewa kirahisi, kwani wengine wanaolewa kigumugumu?
Aliandika maombi 12 kwa muda mrefu apate ndoa, lakini alikuwa hapati.
Aha, alikuwa hapati. Ndio tunataka kuelewa hiyo. Sasa ameolewa kirahisi. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio huyo hapo.
Lakini pia ndiyo mtume, yeye mwenyewe mume aliyemchukua bila kulipa mahali kwa miaka 2, baada ya kuandika maombi 12 mume amemaliza mahali na amemuoa ndoa.
Aha. Amelipa na amemuoa.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Ndio huyo hapo. Endelea.
Tokea Msumbiji anaitwa Abel Maendeleo, anatoka Ntoli Msumbiji.
Ndio. Ndio.
Anasema alikuwa anaumwa tumbo kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Alipofuatilia operation Komboa Familia, akamwaga maji na mafuta ya upako.
Aha.
Paka amekufa nyumbani kwake na ndiyo mtume.
Paka amekufa. Alafu pigia Yesu makofi.
Sasa amepona.
Yaani wewe unashangaa paka wala ulijui lilikuwa linafanya nini usiku kwako.
You're surprised they can't even know what was it doing to your house tonight.
Yoyote atakayejiingiza 18 zako lazima akutane na upako.
Whoever will enter into they must meet the anointing.
Upanga wa Bwana utamla.
Anointing of the Lord.
Mchawi,
A witch,
mganga, watu wa giza waliokuwa wanapambana kuweka alama mbaya kwenye maisha yako, alama mbaya zinawarudia wao in Jesus name.
a wizard, people of darkness who were fighting to put bad signs in your life. Those bad signs, they are going back to them in the name of Jesus.
Anasema paka amekufa. Nini kimetokea sasa?
Alikuwa anaumwa tumbo kwa muda mrefu, ndiyo mtume.
Ndio huyu hapa. Aha.
Alipofuatilia operation Komboa Familia, paka amekufa nyumbani kwake na sasa hamna kuumwa tumbo tena.
Aha. Hakuna tumbo tena kuuma.
Ndiyo tena.
Pigia Yesu makofi. Ndio huyu hapa. Sema haleluya. Huyu kijana yuko Msumbiji hapo.
This young man is in Mozambique there.
Ni Mungu amemtendea.
It's God who have answered him.
Na we Mungu akutendee leo katika jina la Yesu.
God do to you today in the name of Jesus Christ.
Endelea.
Lakini mtaa wa Maimyo Msumbiji, ndiyo mtume.
Huo ni mtaa mwingine. Aha.
Ernesta Bernardo Juma anasema alipofuatilia operation Washa Taa Dodoma kufuta kesi, alikuwa anatafuta kazi kwa muda mrefu tena eneo la hospitali, lakini hawampi kazi.
Ndio. Aha. Aliandika apate, aliandika kesi hiyo ishe.
Kesi hiyo ishe.
Alikuwa apate kazi eneo analoomba.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Alipochana kesi tu akapigiwa simu, amepata kazi na ameshaanza kazi.
Na wale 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 waliokukataa watakutafuta.
Ndiyo mtume.
The same people who denied you, they will look for you.
Wale wale waliokutupa watakuokota na kukuinua.
The same people who throw you, they will lift you and uplift you.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Huyu. Endelea.
Mwisho wa taarifa, Apostle.
Ndio.